Anakudanganya kwa meno. Hata ukienda kwa boma lake, karibu karibu, karibu karibu, salamu. Na hii macho anakuangalia, macho imejaa hasira ndani. Nasemaje? Akiangalia nasema huyu tamuonyesha hasira imejaa. Na ndio hiyo unakuta mama akiwa amekaa na hasira anakungojea mume ingie ndani ya nyumba. Wakati alienda kwa wakati amekuwa wameenda kulala, anafikiria, anaweza kuwa amechukua kisu ameweka kando ya kitanda, anangojea anza kukoroma, kukoroma na kukoroma kule, analenga na kudunga wapi, anapima, akiona hii haitafanya vizuri, anafikiria sasa nifanyeje, ama nichukue pilo nifinye mapua, na naona pilo una nguvu, utaamka utamnyorosha. Anaenda kwa mtu wa baisikeli mwenye ambaye amefunga kajiwe kengine kamviringo kako hapo mbele, akikanyaga baisikeli hivi ananoa pande zote, anamwambia nataka uninolee pande hii hapa kwa shimo na pande hii, unoe kabisa iwe kama wewe. Ili anajua hiyo akikudunga safari moja kitambo uamke, ukiona damu hauwezi kung'ang'ana naye, naye atakuwa ameondoka. Sasa huyo yule mwanamke mpumbavu aliyepanda hasira, mwishowe akatenda sawia na upumbavu wake, mwishowe akaua yule aliyefikiria kumuua. Ndio unaona anasema kwamba usifanye haraka kukasirika moyoni mwako. Don't hurry to be angry. Anger hii kufanya, don't be hurry to be angry. Be silent. In a slow motion. Wait. Huh? Tafakari ndani. Jiulize maswali. Na natuambia kwamba hekima ni njema mfano wa urithi, nayo ni bora kwao walio nao jua. Hekima ni njema mfano ya urithi. Hekima ni njema maana inakurithisha mambo mengi. Kurithi ni kupokea kutoka katika ufalme huu kukujia wewe. Unarithi kutoka katika kizazi kile kilichokuzaa, wanakupatia vyombo vinakuja kwako, wanasema hivi wewe unafaa kurithi. Kurithi ni kuvipokea, kuinherit ile yale yametoka kwa hawa yaingia kwako wewe. Una inherit haya yote yanakuja kwako, kurithi. Unarithi mambo haya katika njia iliyo nzuri. Hiyo nayo inayofanya upewe ni hekima. Pasipo hiyo hekima hauna lolote unalopaswa kulifanya, maana hekima yako upumbavu wako umekudidimisha, umeharibu hekima. Ainuliwe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima. Nasikia mstari wa mwisho unasema hivi. Hebu isikie vile inahimiza. Hekima ni njema mfano wa urithi, nayo ni bora kwao walioliona jua. Ni bora zaidi kwao walioliona jua. Unaweza kutaka kusikiliza kuona kwamba bila kuwa na hekima, unaweza kuona kwamba babako ni muungwana zaidi kuliko mamako, ama mamako ni muungwana zaidi kuliko babako. Lakini ukiwa na hekima, ukiketi chini, you will have to realize who is wrong to the truth. Ainuliwe Yesu. All they are our parents, but you are supposed to have hekima. Usipokuwa na hekima, utaingia mtegoni kati ya mambo yote unalofanya. Ndio anasema uwe mwingi wa kusikia, usiwe mwingi wa kuongea. Kuwa mwingi wa kusikia, lakini bwana Mwingi wa kuongea, maana utaongea utabaki kwenye mitego. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. When you get a man, wale ambao hawana hekima, lakini wenye walio na hekima, ukikuta man aliye na hekima ameenda amekuacha pale, ameenda ameoa mke mwingine, akaenda akaishi naye, jiulize swali kwanza, usiseme wewe ni bora zaidi. There is some other things you will have to do ambayo inamuudhi. Unajua uzuri mwanaume mwenye hekima anakuwa na uzuri ni kama ardhi. Nchi ikinyeshewa mvua hunywa yale maji na ikaenda ikaachilia maji yakapita ikakuja mchanga, maji yale yakaenda yakakaa mahali ambapo ukitafuta ni ngumu kuyapata, yale humeza. So nchi humeza maji kila yanapoingia kwa ardhi. Mvua imenyesha leo, ingia asubuhi, kesho unakuta maji yameisha, yanameza. Wewe uliye mwanamke umetenda mengi makubwa kwa mumeo, ukitenda unadhania kwamba mume atakuwa very flexible, manake I'm a lady. It matters not when you are a lady. That but what you are doing, it harms that husband of yours. Inamgonga, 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 inamgonga. Ni kwa sababu unajua wanawake walitengeneza maneno mengi kama tarumbeta, walipewa sehemu tatu hapo kwa kichwa. Ukipasua kichwa cha mwanamke ina akili mara tatu. Ni ya mwanaume iko tu na sehemu moja tu, pande na pande hii, lakini ya mwanamke ako na sehemu tatu, na anataka zote zifanye kazi. Mnajua? Hebu naenda mkaende kwa ile tunaita nini? Madaktari wanatumia kwa kupima watoto. Ultrasound. Ha? Ultrasound. Nenda kwa ultrasound wakupima hiyo kichwa utaona iko divided. Na ndio unaona mwanamke anaongea maneno mengi kama tarumbeta. Mengi because anataka hii ijae maneno, hii ijae nje. Anaweza kwa dakika moja anaweza agawa mambo 1000. In a second. In a minute, 1,000 words. Lakini mwanaume in a minute anaweza ongea mambo matatu tu. Only 3 words. Na nasubiri. Na kama mwanamke anasema, Upumbavu inaanza kujaa kifua, anaanza kufunika kifua, inaanza akitoka mtu anadhania kwamba ni ile football ile watoto walitengeneza kwa makaratasi. Unajua ile football ya pressure ile kitu ndani pressure, hata ukifunguta ile pressure. Lakini ile watoto wametengeneza football ya makaratasi, wameitengeneza, wameibeba mpaka imekuwa kubwa. Wameifunga na kamba, wamefunga, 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 wamefunga. Hata ukiipiga haiendi mbali, maana yake ni makaratasi yako ndani mengi. Lakini ile ya pressure ukichapa kidogo tu imefly, maana hiyo haijabeba mambo mengi. So akili ya mwanamke inakuwa kama huo mpira. Unajua wengine nikiwaambia wanasema kwamba mimi naongea matope, najua ukweli. Those who get married, they know what I'm talking about. And those who are not married, they don't know. And those ladies who are being married, they know what I mean. And those who are old and married, they know. Ainuliwe Yesu. Lydia, ni aje? Ni ukweli au ni uongo? Mama niambie. Inakuwa kama ile mpira ile watoto wanafunga kifurushi makaratasi ya nylon imejaa ndani. Unaona vile Milka anaangalia chini, maana anajua kwamba nimewakanyaga katika mpira. Bwana Yesu ainuliwe. Halo. Sylvia, ambia wakutengenezee mpira wa makaratasi, ufungie vizuri ulete, uweke kwa weighing scale. You will see it's heavier than hii football ingine ya pressure. Manake imebeba takataka zote. Kichwa isiyokuwa na hekima inabeba takataka zote. Hata usiangalie mwanamke ukute kwamba ameonekana mrembo nje. Ameonekana tu urembo wa nje, lakini ngoja hata kafungue yote ambayo alifunga kifurushi, utasema hata ni heri ningeoa shetani badala ya kuoa huyu. Manake kuketi kwa nyumba ni ngumu. Akifungua hilo karatasi, huo mpira, ukishamaliza kucheza kwa umechezea mara wakati wa mvua umecheza maji ikaingia ndani ndani ndani, hebu leta ile nyuma. Hebu kata, anza kubambua. Uone ile takataka inatoka ndani kuliko hata ile mpira ambayo imewekwa pressure. Hivyo ndio vile mwanamke aliye mpumbavu asiyekuwa na hekima anavyookota mambo ya kutoka nje yakiingia ndani. So mambo ya kutoka nje huangamiza, kutoka nje hubomoa, kutoka nje hayajengi, kutoka nje yanaharibu, kutoka nje haina upendo, kutoka nje. Malizeni nyingine hiyo ingine. Hasira. Alafu atukuzwe Yesu. Tunaelewana? Halo? Kemto. Kaa vizuri, angalia pale. Hiyo maneno mimi naongea kuna sikia. Hiyo mpira. Kemto. Unaangalia hivi? Kiambia hivyo Kemto anajua. Si kwamba hajui. Karo, hiyo mpira hiyo unaona? Unaiona? Unafanya ukikaa kwa meza, hata kuifungua. Unafanya hivi. Bwana Yesu ainuliwe. So mwanamke aliye asiye na hekima, hivyo ndivyo anavyokaa. Sasa zaidi ya haya yote ni kwamba unapata mwanaume alikuwa na afya, unaona anaanza kubonyea, si kwamba ana magonjwa. Stress of the lady is very harmful to the man. Very harmful. Stress unaangalia kama umepotea karibu sana nyumbani, umepotea kwa muda mrefu. Stress inakwambia ukweli, that it harms and it's very serious to harm a man. Unakuta mwanaume anakula mpaka anakonda, ametoka kwa meza na ndio tumbo imeanza kukonda. Imetoka kukula imekuwaje? Na mwingine hata hajakula hekima imekuwa kwa nyumba meza. Kuingia tu kwa nyumba hivi akitoka tumbo imejaa. Anatembea ni kama boss. Akiingia Doing wrong today. Mungu anakuangalia anasema, oh, niwamenye kuboloshe vile ndio kamole yao. Oh, umanyire mundu ukamolera. Oh, wenye ngani ani atini ngani atero nani. Sasa unafanya hivyo, Mungu anakuangalia. Mungu anakuja anafunga kila milango. Anasema, I'm the man who has the power. I'm the man with the wisdom. Manake umevunja the wisdom I did. Mpaka unapata mwanaume anatembea tu huku nje, anaweza kuwa anapanga masafari nyingi kwa sababu ya mtu mmoja tu lady. Anatamani hata aone watoto, lakini anasema hata mke anampigia anasema, oh, niko mbali, watoto wanaendeleaje? Hebu wapige picha, piga video kama wanatembea, wanachukulia watoto wanatembea, wanacheza, watoto wanacheza, alafu natumia na kabisa sasa si ningekuwa watoto hapa ningekufa. Manake harassment ya wanawake imefukuza mwanaume hana amani. So ladies, ladies, ladies. Na kuna wanaume wengine wamekuwa kama wao wanawake pia. I do remember in this church tulikuwa na wanaume wanne. Julius Odhiambo, Fitina kama mwanamke, Josephat Lucina, Fitina kama mwanamke, Fred Kasonga, Fitina kama mwanamke. Wakakuja wakaingiza ndani nani? Collins. All they were three Luos. Na mwingine alikuwa Boniface. Hata tulipokuwa tuko hapa kwa church tukipreach hapa Injili, simu ilikuwa inachukuliwa inaenda kwa Boniface kwenye aliko Collins. Boniface akifika kwake nyumbani anasema hata najua nani aliombea, hata najua nani aliimba, hata najua nani alianguka chini. Alipata wapi? Kuna informer was in the church. Na niliposema kuna mtu anataka kufukuza hapa, alikuwa nyumbani anataka kufukuza, alichomoka akaenda. Since then hakuna hata information Fred yako naye, hakuna hata information Boniface yako naye, hakuna hata information yoyote ile ambayo alikuwa nayo. So kuna wanaume wengine pia lazima mpate kukua wanaume kwa hekima. Bwana Yesu ainuliwe. Na wanaume wakiingia katika hali ya mushene ni wabaya sana. Now they are serious and they are very naughty kuliko hata wanawake. Wanakaa wabaya zaidi. Na kama ni mwanaume, mwache kuingia kwa naughty things. Mtu akiletea mdomo anaambia, hiyo achana nayo. Maana haitakusaidia, haitakufaa, haitakutengeneza. Utakuwa umeongea utaonekana mpumbavu. Mpaka wengine nasikia wameenda kuingia kwa Jehovah Witness. Wale ambao niliombea, yes, wameingia kwa Jehovah Witness, wengine kutoka hapo. Na niliwaambia, when you live, hekima ikikufanya, ukipotewa na hekima, uende uingie na upumbavu, hautaingia kanisa lililo na Roho Mtakatifu. Utatuachia Roho Mtakatifu hapa na Mwana na Baba Muumba mbingu na nchi. Utaenda kuingia kwa makanisa yasiyokuwa na Mungu. And I always used to tell the church, wanadhani mimi ni muongo. Unaelewa? Sasa hii Julius ameingia Jehovah Witness. Na mimi nilimwambia ulevi utaisha. Angelienda kama angekuwa amekomaa, he could have gone and preached the gospel through the Holy Spirit. Yesu apewe sifa. Ainuliwe Yesu. Ukitaka kujua watu ni wabaya, hata kuna wakati nilitaka kwenda kutembelea. Nilipanga nataka kwenda kutembelea wakati ule wa graduation. Niende Nakuru kutembelea Fred. Nilikuwa ninampenda sana, lakini Mungu akaniambia usiende. Nilikuwa nimeoga nikakaa chini nikauliza nini? Tena nikakuja tena nikaniambia usiende, na nimekataa. Unajua Mungu akikukataza kitu ameona mbele. Kuna ameona mbele. That's how it is. Ndio uliona wakati huo Fred alichukua shemeji yake, shemegi, akampeleka kwa Kagando Uganda kuharibu nyumba ya dada yake. Ati nimesoma. Now when you are being educated, you have the wisdom to destroy your sister's family. Now you see, it's very bad.
Aliyemfanya akatoka hapa akaenda akafanya. And then you have to praise what that music. Nani akarudi akatoka hapa, Lucina nimemwombea kwa mdogo. Lucina alienda sasa, akitoka hapa kama amekomaa, anahubiri Roho Mtakatifu. Akarudi akaenda akaingia jeshi la wokovu, kubatizwa chini ya bendera ndani ya kitambaa. Na sisi tunabatiza watu ndani ya maji. After that we receive the Holy Spirit, we talk in tongues, and then God make us to be people wa kufanya kazi. Na ninaambia ukiondoka ndani ya nyumba ya Roho Mtakatifu huwezi enda. And look here, nani ametoka hapa? Steve Odhiambo akatoka hapa, nilikuwa nimemtengeneza awe mchungaji. Sasa akaondoka akaenda. Mwisho wake sasa Steve Odhiambo ni mlevi, alifukuza mke wake, mke wake aliyefukuza Steve ni mlevi, anaweka tobacco habit. Sasa tulikuwa tunaenda wapi jamani? Usipotoshe, usitengeneze mtu apotee awache neno la Mungu. Hivi ndivyo waliniletea vitina eti kwamba wakaanza kuongelea, wengine walikuja wakaanza kunipigia masimu. Unajua Pastor George Waishiruno, unajua maamuzi yake. Unajua na mimi huwa sipendi, nikamuuliza fanya hivi. Instead of kuniambia Pastor George Waishiruno, hebu fanya namna hii. Yale anayoniambia nataka wewe na Pastor George na mimi tuketi chini tuongee, weke kwa meza. Aliposikia hivyo hakuenda. Akaenda akaambia Pastor George Shirulu, akamwambia nimeongea na Bishop amesema. Na pastor akanipigia simu nikamwambia look here pastor, sijaongea na nimemwambia wewe na yeye mketi chini kwa meza. Hakuacha. Nilipompigia simu nikamuuliza Bwana Ashiro, yes, unaongea mambo yapi haya? Nilikutuma kwenda kuongea upumbavu. Nilipo nikamwambia mambo kama haya Ashiro, mimi simo ndani. Akazima simu na mimi nikatoa namba zake zote. Ndio huyo alienda akaingia kwa miungu. Mtoto wake akaenda akajinyonga. Kusimama kwa kamtungi ya 20 liters ziko wapi? Kamtungi ameweka hapa, amesimama kwa kamtungi anajinyongea tu hapo. Mtoto akafa. Mama mkwe saa hii alikufa tu kiholela holela, ameenda. Saa hii last Saturday baba mkwe tena ameenda amekufa tu kiholela, wamezika. Tunaenda wapi? Tusimame ndani ya Roho Mtakatifu. Jameni, tusiondoke kwenda kwa miungu ndiposa tuanze kusacrifice people. Ole wenu ninyi ambao mna furaha maana mko hai. Mko hai, watu wengi wako hai, wote wamesimama, wote wananawiri, wanakuja. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Mkua, tulichoma leso hiyo mama alikuja nalo hapa jana. Nilichoma. Niliangalia haikunipendeza. Na lilikuwa limenunuliwa na yule devil worship ambaye anaitwa Helena. Nilichoma, lakini tutamnunulia leso mzuri. Umeelewa? Usiseme kwamba tumekupatia hiyo budget nyingine tumekuongezea. Hatujakuongezea budget. Budget hakuna yenye nimekuongezea. Tumechoma la Helena, tukununulie, uende kununua leso safi linalopendeza. Unashika vizuri? Jana nilipokuwa nimefungwa hapa nikakaa pale kwa kiti, nikauliza hili ni leso namna gani bwana? Hii leso si mzuri. Roho akakataa, akasema isichomwe. So tuko tupande vikao vya Roho Mtakatifu, tusipande giza. Tunaelewana? Vijana msimame, mpandwe ndani ya Roho Mtakatifu. Muwe na hekima ya kutoka mbinguni, msiwe na hekima ya kuokota duniani. Hao wenye mimi ninawaambia si kwamba ni vitina, ninawaambia hia zote zenye zimenijia vile walivyo, and it's very bad. Na wenye wamefanya wakapotoka wakapotea, hao they have hukumu. Wana hukumu. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu apewe sifa. Tunahitaji tuache hekima ipate kufanya kazi, tuondoke katika misingi za kale za giza, tuondoke katika misemo za wakina watu. Kuanguka kutoka kwa wokovu kwenda nje, that is not a performance. Tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Si performance. Mimi ninavyopigia mtu simu kama ameenda nje, arespond kwangu vizuri na tuongee, nitasikia furaha. Nitamwambia sikuje tuongee, tuone vile Simama nikumuvuta arudi karibu nami. Lakini ukiondoka kwa church nikupigie simu ilie mara ya kwanza, tena nikupigie wakati mwingine ilie mara ya pili, tena nikupigie wakati mwingine ilie mara ya tatu, alafu zingine nikupigie ukate, basi mimi ninakata my feeling kwako, nikaona sasa wewe hutaki kuwa pamoja nami, nakuachilia, sina dhambi, sina makosa. Nataka tutende kazi nzuri. Ainuliwe Bwana Yesu. Yesu apewe sifa. Kristo apewe sifa. Yes, we need to move. Sio tukae jinsi tulivyo hivyo. Tuache Roho Mtakatifu atutawale. Na kama una kikwazo na jirani umeokoka, usimwongelee mabaya. Nenda usijifunike nguo ya kondoo, ujifanye kwamba umeokoka na umejifunika nguo ya kondoo na ndani wewe ni mbwa mwitu. Hapa hapana. Hapa hatutaki. Tunataka kila kitu kiwe clear. Tunaelewana? Tunataka hekima ya kujenga kila mmoja. Tunataka hekima ya kufungua kila mmoja. Tunataka hekima ya ujasiri kila mmoja. Hiyo hekima ionekane na iende hatua mbele. Halo.